Ukilala salama, ambia Mungu asante. Ukiamka vizuri, mshukuru Mungu. Azma, lengo na nia ya kila mja anayeishi hapa duniani ni kuwa na afya njema na maisha marefu. Siku zote mwili huu tulionao unakumbwa na changamoto mbalimbali. Leo hii, ingawaje si vizuri kuzungumzia hali ya afya ya mtu, jambo fulani limenisukuma na nikiamua kuzungumzia hali tete inayomzunguka Rais William Samoei Ruto. Sasa kabla nikufahamishe yale ambayo yamejiri, ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Katika picha hii unayoitazama kwenye screen inamwonyesha Rais William Samoei Ruto akiwa na mbunge Silvanus Osoro. Picha hii ilipachikwa hivi majuzi, Ruto akiwa katika mojawapo ya kongamano na Wakenya wali notice some of the changes ambazo zimeshuhudiwa katika mwili wa Rais William Samoei Ruto. In one of the posts which was made by RN Media Services, it said Kenyans are much concerned as they notice a change in their president. What is happening to President William Samoei Ruto? Ukimtazama kwa makini na kwa ukaribu sana, utaweza kutambua kwamba weight yake, uzito umereduce. Alafu nywele kwenye kichwa chake ama katika kichwa chake imepotea kwa wingi sana, that is baldness. Sasa swali ni je, rais ana kila kitu, ana private doctors, ana pesa, ana mali, kile kitu ambacho anahitaji anakipata. Nini hasa kinasababisha yeye kupungua kwa namna hii?
Mr. President, you look well, and there are people who've been commenting. One of the first questions that we're told to ask you is, ask the president, what's his exercise regimen, or is it diet?
Well, I have, you know, I had an original, fit that ran amok the last 1.5 years. So 2 years and that, and you don't have time to go exercise, and sometimes you eat because you don't know when you will find the next meal. So sometimes you overeat. So I decided to cut it down because ile kibarua niko naye si kidogo. So you need to be alert ndio kazi iweze kusonga.
Asante sana.
Mtazamaji wangu, hii si mara ya kwanza Rais William Samoei Ruto kuwa na matatizo ya kiafya. Kuna wakati mmoja tulimuona miguu yake ilikuwa imevimba jinsi ambavyo unaona katika picha hiyo, lakini kabla tuone reaction ya Wakenya kuhusiana na suala hili, ningependa sana nikupe sababu ambazo huenda zikasababisha mtu kupoteza weight au kupoteza kilo katika mwili wake. Suala la kwanza ni medical conditions, mental health, medication, swallowing issue, lifestyle or dietary changes. Mtu akibadilisha jinsi ambavyo alikuwa anakula, stress, mawazo, basi inaweza kusababisha mtu akapoteza kilo. Lakini sasa kupotea kwa nywele katika kichwa chake huenda kulisababishwa na nini? These are some of the causes of baldness: hereditary pattern, hormonal fluctuations, medical conditions like thyroid issues, stress or nutritional deficiencies. So kwa hiyo kupotea kwa nywele katika kichwa unaweza kusababishwa na umri, labda wazee ambao wamezeeka kupoteza nywele, unaweza kupoteza pia. Another cause is genetics or hereditary na mambo mengine. So wacha tuangalie Wakenya walireact aje kwa issue hii ya Rais William Samoei Ruto basi kupunguza kilo na vilevile mwili wake kutoonekana kwamba hauna afya vizuri. Katika chapisho moja lililopachikwa katika mitandao ile ya kijamii, nazungumzia Facebook, RN Media Post Services posted like this: Kenyans are concerned as they notice a change in their president. What is happening to President William Samoei Ruto? Kwa hiyo katika picha hizi Utamuona rais kidogo wakiwa na mbunge Silvanus Osoro, na kwa ukiangalia kwa karibu sana unaweza sema kwamba kuna tofauti kubwa. The president has lost, amepunguza kilo, alafu nywele inaonekana kupotea kwenye kichwa chake. Well, straight away let's go to comment section. Mmoja wa Kenya anayefahamika kama Peter Karanja akasema hivi, "Hold on, which Kenyans are you talking about? Me hata sikumbuki ako." Joyce Ayengi Kajapala akasema, "Being a president is not easy. Is like being a responsible father for more than eight children." Pia anaonelea kwamba labda rais ana mawazo mbalimbali anapoongoza taifa, akisema uongozi wa taifa si jambo la kawaida au si swala ambalo ni hivi hivi. Mike Kilosh akasema, "The torch touching successfully, sorry." Joseph G. Joseph akasema, "He might be fasting if he reads a whole Bible verse chapter, prays three times a day, then it might be." Wakenya wana mambo kweli, sarcastically, yani wanazungumza with humor. Nati akasema hivi, "Only those who drink Maverick Alcohol tea know what is happening." Haya, tuende chini. Kuna huyu anafahamika kama Stanley Mutungi, "Every January of a new year there is always fasting at State House to pray for a nation. Huwezi naona ukifunga." Maoni hayo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hayo ni maoni tu na reactions za baadhi ya Wakenya jinsi walivyoibua maswali mbalimbali wakisema kwamba rais amepungua sana, ana stress, nini ambacho kinaendelea katika maisha yake. Lakini nimewaelezea kwa ukaribu sana sababu au kiini ambacho huenda kikasababisha mabadiliko makubwa ambayo yameonekana kwa mwili wa rais wa taifa letu tukufu la Kenya. Rais ana mambo mengi, anashughulikia masuala kadhaa, na mojawapo, unajua ukinona sana watu watakulaumu, ukikonda watu watasema. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mabadiliko tu ya kimwili ambayo ni kawaida. Mtazamaji wangu, nashukuru sana kwa sababu ya kutazama kanda hii. Unaweza toa maoni yako au hisia zako hapo kwa comment section kuhusiana na swala hili nzima. Je, unadhani mabadiliko haya inaweza kutokana na mambo mengineyo kando na yale ama zile sababu ambazo mimi mwenyewe nimezitaja pale katika video hii? Kwa hiyo nashukuru sana, wacha Mwenyezi Mungu awabariki na muwe na siku njema, kila la heri. Tarudi baadaye na taarifa nyinginezo.